Na mwana ukuu wa Mwafrika, nakumbuka juzi hapa huko Jibo, katika mji wa Jibo au tunaita kwenye jimbo la Loram ndani ya taifa la Burkina Faso, mnaambiwa wamekufa wanajeshi 200 waliokuwa wamevamiwa na kundi la kigaidi la Al-Qaeda. Kundi hili ambalo linafanya kazi zake liko duniani, lakini mpaka huku yao Al-Qaeda wapo huko na wamewavamia na kuwaua askari. Sasa ukiangalia stori imepindishwa duniani, imekuwa ni serikali ya Ibrahim Traore ndiyo inayoua raia wasiokuwa na hatia, na haya ili la kuuawa hawa askari 200 kutoka huko Roram uwezo ukalisikia likiwa linaongelewa na haya mataifa ya nje. Lakini okay, katika kuongea hivi tunajua haya makundi ambayo yanakuwa yamejificha kwenye kichaka cha dini, maana hili ni grupu au ni kabila linalojulikana kama kabila la Fulani, na hawa Fulani ni kabila kubwa tu hapo hiyo West Africa na kwenda maeneo mengine. Kwa hiyo ili kabila sasa pale wengi wao ni Waislamu, ambao hawa Waislamu ndo hao wengine wamejiingiza kwenye masuala ya ugaidi wakidhani kuwa ni Uislamu, lakini tuwaambie ukweli, Uislamu sio ugaidi. Kwa hiyo ndo maana Traore katika hotuba zake mojawapo akasema hawa watu wamejificha katika kichaka cha dini. Umeona, wamejificha kwenye kichaka cha dini. Sasa nataka hapa nikuambie kitu kimoja, kwa sababu kundi ambalo limekuwa linafanya haya maafa ni kundi la Al-Qaeda. Na hili kundi la Al-Qaeda nataka kulinganisha hapa, kwa sababu Traore anatoka ndani ya Burkina Faso anaenda Urusi, na wakati anarudi anakutana na hiyo ambushing ambayo imefanyika huko Loram. Na wakati huo huo Donald Trump ana mkutano na Saudi Arabia, na pale kwenye mkutano na Saudi Arabia alikuwepo Emmanuel pia Macron. Kumbuka hii ni Ufaransa na Marekani, namna wanavyotaka hii Burkina Faso ni koloni liweze kurudi mikononi mwa Ufaransa, kwa sababu mwisho wa siku hawa wote la kwao ni hili ni moja. Ni Afrika tu ndio wajinga tunauana, na Afrika tu peke yake ndio wajinga tunauana. Uwezo ukasikia wazungu wanauana huko, walishatokaga siku nyingi sana, na ndio maana pia ilikuwa sababu mojawapo ya Berlin Conference iliyofanyika chini ya kansela Edward Otto von Bismarck ambaye alikuwa kansela wa Ujerumani kuanzia mwaka 1884 mpaka 1885, kwa sababu walikuwa wanapigana wazungu wenyewe kwa wenyewe wakipigania makoloni huko Afrika. Kwa hiyo wakasema hapana, hebu tukaeni chini halafu tuyamalize haya mambo. Na baada ya hapo basi ndio uwezo ukasikia wakiuana. Sasa ni huku Afrika ndiko inakuwa hivyo. Sasa huku Donald Trump akiwa yuko pale amekutana na kiongozi huyu anaitwa nani? Anaitwa Mohamed Al Jolani. Mohamed Al Jolani ambaye kwa sasa ndiye rais wa Syria. Na nyuma jamani, tunaweza kusema miaka 8 nyuma kwenda mpaka 10, huyu Mohamed Al Jolani alikuwa ni kiongozi wa kundi la Al-Qaeda, na Marekani waliwahi kutoa dola za Kimarekani milioni 10 kwa atakayempata huyu kiongozi huyu Mohamed Al Jolani. Lakini leo wakiwa upande huu wa huku Saudi Arabia, wamekutana pale Riyadh, na kukutana pale Donald Trump anamsifia, anasema huyu ni yuko smart, alafu ni straight guy, yani ni smart guy huyu, yani Mohamed Jolani ambaye kwa sasa ndiye kiongozi wa taifa la Syria baada ya kuuangusha utawala wa Bashar al-Assad kwa sasa. Kwa hiyo anasifiwa kuwa huyu ni kiongozi, lakini kumbuka kweli tunajuaga ile wanayosemaga the government of United States of America have no permanent friend and permanent enemy. Have no permanent friend or permanent enemy but permanent interest. Hili sasa ndio linajidhihirisha hapa kuwa serikali ya Marekani haina rafiki wa kudumu wala adui wa kudumu, ila nini, maslahi ya kudumu. Aliyekuwa rafiki leo anaweza akawa adui kesho, maadamu tu atagusa maslahi ya Marekani, na aliyekuwa adui kesho leo anaweza akawa rafiki kesho, maadamu tu atalinda maslahi ya Marekani. Na haya mmeyaona, hata jana nimekuwa nikiwaambia kuhusiana na rais wa Kenya William Samoei Ruto Wamarekani wameanza kusema kuwa anatutendea vibaya sana, anatakiwa aheshimu namna tulivyomsaidia, kisa tu ameenda China kwenda kukutana na Xi Jinping kuweka ushirikiano katika maeneo mbalimbali hususan ya kimaendeleo na usalama katika taifa la Kenya, lakini wameshaanza kulalamika kule. Umeona? Kwa hiyo ndio huyu ndio Marekani. Sasa huyu Donald Trump anamsifia huyu Mohamed Jolani, Al Jolani ambaye ni rais kwa sasa wa Syria, anasema ni smart guy, yuko straight na mambo kadha wa kadha. Amemsifu sana, amesema ni smart, huyu jamaa yuko smart, smart guy, ndivyo alivyoongea Donald Trump. Lakini huyu ndiye aliyekuwa ni muuaji ambaye juzi hapo walikuwa wanamtafuta. Sasa je, serikali ya Marekani impe dola milioni 10 Donald Trump kwa sababu amempata au tufanyeje? Lakini hakuishia hapo tu, alienda pia kuongea na Emmanuel Macron aliyekuwepo pale kwenye huo mkutano huo ambao umefanyikia Saudi Arabia. Ameongea pia na Emmanuel Macron. Lakini wakati huo huo ndio tunaambiwa Al-Qaeda imevamia upande huu wa Burkina Faso kule kwenye jimbo la Loram, huko upande wa vijiji vya Jibo hivi, Jibo huko wamevamia huko. Sasa nataka uconnect dot hapa. Sasa swali linakuja, hawa magaidi hawa wanaoisumbua Burkina Faso, hivi hizo taarifa za kuwa askari vikosi viko mahali fulani, hizi taarifa huwa wanapewa na nani kama si anayewapa taarifa ni hawa hawa watu wa magharibi? Nataka uniambie, kwa sababu hawa watajuaje? Kumbuka pale Captain Ibrahim Traore amenunua drones kutokea huku Uturuki, na drones za hatari ambazo unaona zina uwezo wa kuona kwa mara moja hivi kilomita 10,000 kwa moja hivi, kwa sababu zinaitwa sky in the eye, I mean sky, yes, eyes in the sky, sorry, eyes in the sky, manake jicho angani linaweza likaona kwa umbali, alafu zina uwezo wa kushambulia. Sasa swali naomba kuuliza, ni nani anayewasaidia hawa magaidi kuwaambia kuwa vikosi vya jeshi viko eneo fulani, kwa hiyo inabidi twende tukavamie pale kwenye lile eneo? Ni nani anayewaambia kama hawapewi taarifa na mienendo na kusaidiwa na mataifa ya magharibi? Kwa sababu hili ni jambo ambalo kidogo linashtua, maana hawa wanakutana na aliyekuwa kiongozi wa Al-Qaeda huyu Mohamed Al-Jolani, alafu huku upande mwingine mambo yanaendelea kutokea. Na unajua, by the way, wamekutana pale kwa sababu wanataka sasa Syria mpya, Syria ambayo itaweka ushirikiano pamoja na taifa la Israeli, Syria ambayo haitapinga kitu chochote kutoka Israeli, kwenye taifa la Israeli. Haya ndio mambo yaliyoko ndani ya nini, ndani ya huo mkataba, lakini taifa ambalo pia watalitumia katika mambo yao na mambo mengine. Kwa hiyo ina maana huyu amekubali, huyu Jolani amekubali kuwa ni mshirika wao, ndio maana mambo haya yanatokea. Kwa hiyo hili sasa likanishangaza kidogo, Donald Trump pamoja na Emmanuel Macron wanakutana na aliyekuwa kiongozi wa Al-Qaeda Mohamed Jolani. Wakati huu wao wanakutana huku, wakati Donald Trump anamsifu huyu kijana kuwa ni smart sana, huyu jamaa kuwa ni smart guy, upande huu wa Burkina Faso magaidi wanavamia, na hao magaidi wanaovamia ni wa kundi la Al-Qaeda. Sasa swali linakuja, tueleweje? Tuelewe nini? Umeona, tuelewe kitu gani? Alafu cha ajabu zaidi ni kuwa story imepindishwa. Yaani story sasa ni haki za binadamu wanakuja, hawaripoti kuhusiana na askari waliouawa. Au askari 200 waliouawa Burkina Faso hawaripoti kuhusiana na hilo, ila wanachoripoti ni kuwa Ibrahim Traore anaua raia, na raia wenyewe ndo hao wametoka kwenye hilo kabila la fulani, ambao hawa ni Waislamu ambao wameamua kufanya shughuli. Ndio maana unaona wamejificha kwenye kichaka, wamejifichia kwenye kichaka cha dini, huku wamebeba silaha za magharibi wakiwaua raia wa Burkina Faso. Ibrahim Traore akipambana nao, haki za binadamu wanakuja wanaingilia, pamoja na vyombo vikubwa vya habari kuwa Ibrahim Traore anaua raia wa Burkina Faso. Ni raia gani anayemuua? Kwa sababu kwenye hilo kabila unaona mpaka vitoto vya miaka 15, maana hii ndo waliingilia watu wa haki za binadamu wakasema anaua mpaka watoto, lakini huyu mtoto wa miaka 15 ameshika AK47, na hii AK47 manake huyu askari wa Burkina Faso asipomuwahi kumpiga risasi huyu mtoto, huyu mtoto ndio atakayempiga risasi huyu. Sasa ukisema kuwa anaua watoto, huyu mtoto akishika ile bunduki ili auue, huyu sio mtoto tena, ni gaidi. Kwa hiyo yule askari wa Burkina Faso anadili na gaidi pale, hadili na mtoto, kwa sababu asipofanya hivyo akahesitate kuchukua hatua akasema huyu ni mtoto, huyo mtoto atammaliza na hiyo bunduki.
Kwa hiyo unaona vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ndio maana ndugu zanguni, kazi yetu ni kuwaamsha Waafrika waliolala, ambao hawafuatilii mambo, ambao wanadhani sisi ukombozi wetu ni kutokea huko kwenye mataifa ya magharibi. Ni uongo, tena uongo mkubwa. Na mmesikia propaganda zao wanavyosema kuwa Ibrahim Traore anajaribu kutubrainwash wa Afrika, na hilo tutakuja kuliongelea wakati mwingine, lakini hili ndio nitaka kulitafakari. Donald Trump anakutana na aliyekuwa kiongozi wa Al-Qaeda huko Riyadh, Saudi Arabia, pamoja na Emmanuel Macron wamekutana, alafu upande huu huku magaidi wanashambulia Burkina Faso, na magaidi wenyewe ni hao kutokea huko Al-Qaeda. Kuna nini hapa? Ndio maana tuko hapa kuwapa taarifa, na taarifa ambazo ni za uhakika, ambazo tumezihakikisha sisi kama wanaukuu wa Mwafrika. Asanteni sana, ninawashukuru.